ChimnyengeOnlineTV, the home of news and entertainment.
E bana, karibu tena katika ChimnyengeOnlineTV na mimi niite Big Presenter Salvannykhanikani kutoka hapa hapa Chimnyenge Online TV headquarters, au sio bana, mitaa Dodoma, tuko live, au sio bana? E bana, leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 9 2024. Update na pia habari kubwa ni kuhusiana na sherehe za NandyFestival kuanzia huko Kigoma, ambapo Nandy ametangaza kuwa Nandy Festival itaanza rasmi tarehe 7 ya mwezi wa 9 ya mwaka 2024, yaani ni Jumamosi hii hapa, maana leo ni Jumanne, ndugu watu na ndugu watazamaji. Kwa hiyo Jumamosi hii hapa itakuwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 9. Kwa hiyo ni Nandy Festival itaanza pale mkoani Kigoma. Na kabla ya Nandy kutangaza Nandy Festival kuanzia kule Kigoma, alienda katika Instagram yake na kuandika mtu yeyote ambaye atakayepatia ya kwamba Nandy Festival mwaka huu 2024 itaanzia wapi, basi atampa shilingi za Kitanzania 100,000. Basi kuna jamaa mmoja akashinda hiyo challenge, na pia Nandy akamuuliza jina lako nani, tumie namba yako tutumie pesa. Basi jamaa akashinda kiivo, sio bana? Ehe, na kitu kingine pia Nandy Festival itaanzia hapo kama ilivyokuambia Kigoma, ambapo itafanyikia katika viwanja vya Mwanga Center, au sio bana? Na pia Nandy kama Nandy amefurahi sana mara baada ya media partner wake kuwa ni EFM, yani EFM kwamba wana EFM na pia wana TVE. Kwa hiyo wenyewe matukio yote ya Nandy Festival kule Kigoma na matukio yote ya Nandy Festival ambapo yataanzia hapo Kigoma, basi yatakuwa live kupitia media partner ya EFM ama TVE. Na pia msimu wao ambao wameuchagua Nandy Festival msimu huu hapa ni tupishe, yani kwamba Nandy Festival kwamba wapishwe kwamba kinaumana. Na mpaka sasa hivi sasa wasanii ambao washatambulishwa mbali naye Nandy ambaye ndio mwenye tukio lake hilo ama mwenye festival yake hiyo, na pia mpaka jina kaitia Nandy Festival. Mbali na yeye, mbali na Billnass mume wake, basi ametambulisha watu kadhaa, wasanii watatu hivi mpaka sasa. Msanii wa kwanza kutambulisha alikuwepo ni Anjella. Baada ya Anjella bana, akafuatia simu nyingine ni Shilole, rafiki yake sana sana Baba Levo, sio bana, na Shilole akaahidi ya kwamba atafanya wonders, yani atafanya maajabu sana sana. Na msanii wa tatu kutambulishwa akawa mida punde hivi sasa tunavyozungumza, kama dakika 10 dakika 15 zilizopita nyuma, ni Marioo mtoto Mbadi. Yeye mwenyewe pia amethibitisha hilo kupitia video hiyo ambayo akavaa kama ni koti fulani ya nyuma imeandikwa Nandy Festival, akasema itakuwepo Kigoma. Umeona eh? Na pia kabla ya hiyo Nandy Festival kule Kigoma kwenda mtu na mume wake, yani Nandy na Billnass walitangaza ujio wa ngoma yao mpya ambayo inakwenda kwa jina la Totorimi, ambapo Nandy aliandika mwenyewe kupitia kurasa ya Instagram na kuandika ya kwamba wakina nani nani ambao amemisi korabo yetu, yani korabo yake yeye na mume wake Billnass, ambapo amesema sasa ngoma yao rasmi itatoka hivi karibuni, ambapo ngoma hiyo atakuwepo Nandy na mume wake huyo Billnass rapa kutoka hapa Tanzania. Kingine ambacho kufahamu kuhusiana na hii Nandy Festival ni gharama ama kiasi ambacho mtu atalipia kutazama show hiyo, na mpaka tunavyozungumza hivi sasa bado kuna wasanii wengine wataendelea kutangazwa kupitia Nandy, hiyo Nandy Festival ambapo itaanzia kule mkoani Kigoma, ambapo itaanzia Jumamosi hii hapa ya tarehe 7 ya mwezi wa 9 2024. Mimi niite Salvannykhanikani na hii hapa ite Chimnyenge Online TV. Bana, usisahau kuondoka bila kuacha comment yako na pia kusubscribe ili kuwa kwanza kupata video kila siku itwayo leo. Kumbuka video hii imeeditiwa na pia imedirectiwa na Hansha G, director wetu kupitia hapa ChimnyengeonlineTV. Ili kuwa kwanza usisahau kusubscribe. Uwe na wakati mwema sana sana. Hala.